Biwi la simanzi limetanda katika chumba cha kuhifadhia maiti huko Nakuru wakati familia zilizopoteza jamaa zao kwenye ajali iliyotokea eneo la Migaa zilipofika kutambua maiti za wapendwa wao. Baadhi ya waombolezaji ni waumini wa Legio Maria wa parokia ya Athi River waliompoteza kasisi wao Simeon Opio aliyekuwa kwenye basi hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu linatoa ushauri nasaha kwa familia zilizopoteza jamaa zao.
Tariki 26 alikuja kama Krismasi, na yeye aliingia na kakaa tariki 27, 27, 28 Jumamosi ndiye alitoka nyumbani. Na vile alitoka nyumbani, mimi nilijaribu kupiga simu saa ya jioni usikie kama yeye alikwisha ingia, na simu ni mteja. Msichana ingine alipigia mimi simu, hiyo mtu anapiga, natumia message, hayuko, amekufa.
Ni huzuni wa Machakos Diocese na tena ni huzuni wa kanisa ya St. Joseph Legion Maria Athi River, na tena ni huzuni kwa familia ya kasisi, na tena ni huzuni kwa Kenya mzima.
Jaribu kumpigia simu na hakupatikana.
But walipeana for how long?
Sasa ndio mtoto wa shemeji yangu ndiye akaona majina, ndiye akanipigia simu akaniuliza Boniface Oriato alisafiri?
Ndio nauliza Dan. Waliban for how long?
Na nikamwambia ndio. Akasema ningoje ni confirm, ndiye akanielezea saa 8, nika confirm akanielezea saa 8.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitakaporejea nitakuletea taarifa za spoti. Usiondoke.